Wakati mwingine tumekuwa tukikwamishwa labda na wakandarasi, kazi hazimaliziki kwa wakati, mpaka kufikia hatua sasa ya kuanza kukatwa yale malipo yao. Lakini hata ukiwakata, sisi kikubwa tunaocheleweshewa ni sisi wananchi, wenye kupata adha ni sisi tunaocheleweshewa huduma ya barabara. Kwa hiyo ni wakati sasa wenzetu TARURA mtuletee wakandarasi ambao wanaweza kutekeleza kazi zao kwa mujibu wa makubaliano kama inavyofanyika, ili kuepuka hili swala la kwamba tarehe ulisaini mkataba mwaka mmoja au miezi kadhaa, inafika wakati ule hakuna kazi haijakamilika, mnaanza kuingia katika ile liquidated, mnaanza kukata hela sasa kwamba acha tumkatie sasa, na unakuta sawa mnakata, lakini sisi wananchi ndio tunaopata adha. Sisi tunaotaka kwenda Badugu ndio tunafikia mahali tunakwama, daraja limekatika, mvua zimenyesha, zimekata barabara. Kwa hiyo changamoto ambayo iko mbele yenu TARURA ni kutusaidia tupate wakandarasi wanaofanya kazi zao kwa wakati. Hawa mnaowapa mikataba muhakikishe kwamba je, uwezo wa kufanya hii kazi kwa wakati anao?
Tuliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, lakini fedha hizo milioni 745 zilikuwa kwa ajili ya matengenezo, yani maintenance, ambapo zilitengeneza jumla ya kilomita 81, zilipanga kutengeneza kilomita 81.37. Fedha zingine zilikuwa kutoka kwenye mfuko wa jimbo ambao ni milioni 500 ambazo zilipangwa kutengeneza kilomita 9.7 na daraja moja na makaravati 31. Hizo zingine zilitoka zile zitokanazo na tozo ambazo zilikuwa ni shilingi bilioni 1. Hizi zilipangwa kutengeneza kilomita 40.6. Kwa ujumla, kwa huu mwaka 21/22 tunaoendelea nao, tulipanga kutengeneza jumla ya kilomita 131.67 na makaravati 122. Pamoja na kuwa na mtandao huu wa barabara, wastani wetu wa kutengeneza barabara kwa mwaka ni kilomita 100 kati ya hizo kilomita 511. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani tunahitaji bajeti kubwa kwa ajili ya kuimarisha barabara zetu. Yaani kwa mwaka tunatengeneza 20% tu.
Kwamba inawezekana kuna baadhi ya barabara kuunganisha kijiji hadi kijiji zimesahaulika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kusajili sasa. Kuna barabara inayopita Mwanhale kwenda Mwamwenge, kijiji cha Mwanhale kwenda Mwamwenge. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ile ni muhimu. Ndugu DC pale alizungumza, watu wa Mwamwenge na maeneo yao ni wakulima kweli kweli. Kwa hiyo ile barabara watu wanapata tabu sana, na ukilinganisha shughuli zao za mahitaji ya kila siku, senta yetu ya Mkula na Lamadi ni senta muhimu kutoka Mwamwenge, watu wa Mwamwenge, Mwanhale, Mkula, Lamadi.
Kwa kuangalia ile barabara ya kutoka Mwamagigisi kwenda Mwamigongwa kupitia shule ya msingi West Serengeti na shule ya msingi Mwamkinga, barabara hiyo ni mbovu sana. Imepelekea walipokuja wakaguzi kutoka taifa walishindwa kufika mpaka ikabidi wabebwe kwa pikipiki ili wakafika eneo husika. Na isitoshe katika mitihani ya darasa la 4 na darasa la 7 maeneo hayo hayapitiki kiurahisi kwa sababu miundombinu yake ni mibovu, hawezi kufika. Wakati mwingine magari yanashindwa, inabidi mitihani hiyo ibebwe aidha kwenye baskeli au kwenye pikipiki kufikishwa katika maeneo husika ili mitihani ifanyike kwa wakati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.